Naitwa Chifu Karumuna, diwani wa kata ya Kahororo, lakini pia mstahiki meya wa manispaa ya Bukoba kupitia Chadema. Kazi kubwa tuliyokuwa nayo wakati tunajinadi kabla ya kuvunja, wakati tunajinadi kwenye uchaguzi mkuu, na niweke vizuri, kipindi kile mimi ndiye nilikuwa campaign manager wa jimbo hili, nikiwanadi madiwani, nikimnadi mbunge, nikimnadi aliyekuwa anagombea urais. Kazi kubwa tuliowaahidi wananchi, la kwanza ilikuwa ni amani, peace, harmony and tranquility katika halmashauri yetu. Namshukuru Mwenyezi Mungu wa Subhanahu wa Ta'ala. Wana Bukoba ni mashahidi, hawajui vyama vyetu zaidi katika utendaji wetu. Watu wote tumeungana, halmashauri yetu imetulia, ina harmony, ina peace, ina tranquility kabisa. Tunafanya kazi za maendeleo bila marumbano kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Mbunge anazungumza kauli moja na meya, meya anazungumza kauli moja na mbunge, meya anazungumza kauli moja na madiwani, na ndiyo siri ya maendeleo yetu. Mimi hilo ninalishuhudia katika uhai wangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawashukuru wenzangu madiwani bila kujali vyama vyao kwamba tumeshirikiana na tumefikia hatua hiyo. Hilo ni la kwanza, maana maendeleo hayawezi yakatokea mahala popote penye vurugu. Hata na malaika hawezi kuja mahala ambapo kuna vurugu, wanakuja mahala ambapo pana utulivu. Hilo ni swala la kwanza la msingi sana ambalo tumefanikiwa katika halmashauri yetu. La pili, niwakumbushe ndugu zangu wananchi wa manispaa ya Bukoba, lakini pia na wenzetu wa Bukoba waishio nje ya mji wa Bukoba. Wakati tunagombea, tunatafuta kuongoza halmashauri kipindi kile, ikumbukwe Bukoba ilikuwa imepoteza takriban bilioni 18 za kujenga mji wa Bukoba zilizotokana na magomvi yaliyotokea kati ya aliyekuwa meya na mbunge kipindi kile. Kwa hiyo magomvi yale yalipelekea barabara mbalimbali za mji wa Bukoba ziweze kukosa fedha za ujenzi. Benki ya Dunia wakarejesha fedha wakaziondoa katika mji wa Bukoba kwa sababu ya vurugu zilizokuwa zinafanyika. Na kipindi kile nakumbuka nilikuwa diwani wa Kahororo, madiwani wote waliogomea vikao na kuleteleza fedha zote zirudishwe na Benki ya Dunia, nilichukua wajibu kama diwani kuwapeleka mahakamani kama raia. Nikaenda mahakamani nikawafukuza madiwani watano wa CCM kipindi kile, na mimi nilikuwa CCM na nilikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana Chama cha Mapinduzi kipindi kile. Kwa nienda mahakamani nikawafukuza udiwani. Hilo swala ni swala gumu, na nafikiri nilipogombea tena udiwani Kahororo ndio maana walikata jina langu na ndio maana nikahamia Chadema. Lakini leo furaha yangu, tumeungana madiwani kwa pamoja, tumefanya vikao, tumekuwa na uongozi wa pamoja, mashirikiano ya pamoja, vurugu zimetoka, tumekuwa transparent. Na ndio maana hata kamati ya fedha ya kwangu ina hata watu wa CCM, na watu wa CCM hao nimewateua mimi kuingia kwenye kamati ya fedha, ambayo kamati ya fedha ndio kamati tendaji ya halmashauri. Wenzetu wameridhika na vikao vyetu, serikali imeridhika, na sasa tunazo fedha, tunao mkataba wa bilioni takriban 7 ambao mkandarasi mpaka ninavyozungumza yuko site, na sisi tunaendelea kumsimamia mkandarasi ahakikishe kwamba anamaliza kazi kwa mujibu wa mkataba, na mkataba wetu unaisha tarehe 6 mwezi wa pili mwaka kesho. Barabara hizo zitatengenezwa kwa kiwango cha lami zikiwa zina taa katika mabarabara yetu ili kuweza kubeautify mji wetu wa manispaa ya Bukoba. Mimi hilo pia najivunia na wenzangu kwamba ni sehemu ya mafanikio kwamba fedha zilirudi kipindi kile, kipindi hiki fedha zimetolewa kwa sababu ya uongozi makini, uongozi wa uwazi, wa mshikamano, wenye kujali maslahi ya wanabukoba. Sasa barabara ziko zinatengenezwa na tunaomba Mwenyezi Mungu mkataba tuliousaini na mkurugenzi basi tufikie hatua fulani, ufikie mwisho, barabara zikiwa zimetengenezwa katika mji wetu wa Bukoba. Niseme kidogo kuhusu stendi. Ndugu wananchi, wakati tunaunda stendi, baraza lililopita pia ambalo liligubikwa na migogoro mikubwa, yalikuwepo mawazo ya ujenzi wa stendi. Kwa hiyo tulipounda baraza letu sisi, stendi ilikuwa haijajengwa kwa sababu ya marumbano. Kazi kubwa tuliyoifanya ilikuwa ni kulipa compensation ya watu waliokuwa wanamiliki viwanja katika maeneo ya Kyakairabwa. Zoezi hilo tukalikamilisha, na washukuru waheshimiwa madiwani, tukalipa compensation kwa fedha zetu za ndani. Ninavyozungumza, tunayo barabara ya kuingia na kutoka ambayo imejengwa kwa kiwango cha moram. Tunayo pia parkings kwa maana ya mbili, maroli pamoja na mabasi. Tuna waiting shed kama tatu ambazo zimetengenezwa hazijakamilika, lakini pia tumejenga vyoo M na K vimekamilika 100%. Na leo ninavyozungumza, kwa neema ya Mungu, Baraza ambalo tunaenda kufanya tarehe 8 mwezi huu, tunakwenda sasa kuweka bayana mipango yetu kwamba fedha tulizozipata za kujenga barabara kilomita 5 nilizozitaja pale awali, tumeweza kusave takriban fedha milioni 480 na ushe, milioni 480 na ushe. Hizo fedha tunaelekeza sasa ziende zijenge mifereji ya kuingia stendi na kutoka, na zijenge barabara ambayo barabara ya kutoka ya kuingia na kutoka ni takriban mita 800. Na ninayo furaha kwamba leo ninavyozungumza wenzetu watakaa Arusha wa halmashauri ya manispaa ya Bukoba kwenda pia kuzungumzia hatima ya soko kuu la Bukoba. Soko kuu la Bukoba, wakati tunaunda baraza la madiwani, ndugu wananchi, tulikuta soko letu lina kesi mahakamani, mahakama kuu kanda ya Bukoba kama sikosei, ambapo wafanyabiashara kwa sababu ya vurugu zilizokuwepo walikuwa wanadai halmashauri takriban kwamba soko lisijengwe, wanadai fidia bilioni takriban 5, lakini tulienda mahakamani kwa neema ya Mungu tukashinda ile kesi. Baada ya kushinda kesi, tuliona tuwaite watu wa soko tuzungumze nao, wakasema wao hawana shida na kujenga swala la soko kubwa, watafutiwe mahali pa kuhamia. Tukalitafuta eneo ambalo liko adjacent na polisi kutoka KCU, ili tutakapoanza kujenga soko kuu la Bukoba hao wenzetu wahamie pale na tuweze kujenga mabanda ya muda ili wanasoko wote wahamie pale, na baada ya kujenga lile eneo sasa tuanze kujenga stendi yetu, sasa soko letu. Kazi ikawa ni kwamba tunazipata wapi fedha za kujenga soko letu. Nilitoka hapa kama meya pamoja na mkurugenzi na waandamizi wa masuala ya fedha, tulienda mpaka TIB kama benki, tulizungumza nao, wakawa wako tayari kutukopesha fedha na wakatuambia mahitaji yaliyohitajika, ambayo tulirudi kama halmashauri tukayafanyia kazi. Mahitaji hayo sasa yamekamilika. Tumetengeneza andiko maalum. Hilo andiko limeenda serikali kuu kwa ajili ya kupata fedha sasa za kujenga soko letu la Bukoba. Lakini pia mimi naweza kusema kitu kimoja tu, hebu tuungane wote kwa pamoja bila kujali vyama vyetu, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania imekuwepo by then ikiwa ni Tanganyika, imekuwepo kabla ya kitu kinaitwa CCM, imekuwepo kabla ya kitu kinaitwa Chadema, imekuwepo kabla ya kitu kinaitwa CUF, imekuwepo nchi yetu imekuwepo kabla ya vyama vyetu vya siasa. Na ndio maana sisi kwa historia, watu ambao tumesoma historia kidogo, nchi yetu ilikuwa chini ya Wajerumani. Chini ya Wajerumani mwaka 1914 mpaka 18 kwenye vita vya kwanza vya dunia. Tumekwenda kwenye vita vya pili vya dunia ambako Mjerumani, moja ya masuala ambayo alipewa adhabu ni kwamba yeye Mjerumani alisababisha vita vya kwanza vya dunia, kwa hiyo akapewa punishment ya kunyang'anywa makoloni yake, Tanganyika pia ikiwemo. Tanganyika sasa ikawa chini ya udhamini wa Waingereza, inaitwa Mandatory Territory, tukawa chini ya Mwingereza mwaka 1945, yuno pale wakati Mwalimu anaomba uhuru wa Tanganyika kupitia gavana wa mwisho Cameron, Cameron. Sisi tulikuwa hatuna chama kinaitwa CCM, tulikuwa hatuna chama kinaitwa Chadema, lakini baada ya hao kuwa wameondoka, nazungumza kihistoria, vyama vikaja. Kumbe nchi yetu imekuwepo kabla ya vyama, na vyama vyote vinaweza vikaisha, nchi yetu ikabaki. Vyama vyote vinaweza vikaisha, Watanzania tukabaki. Mimi hilo ndilo kubwa. Kwa hiyo haya masuala ya watu wanaviziana, watu wanapigana kwa sababu ya vyama, mimi ningependa nishauri kabisa watu tuungane kwa pamoja bila kujali vyama vyetu vya siasa, kwa sababu vyama vya siasa vinaweza vikaisha, kama ambavyo tulikuwa na TANU. TANU haipo sasa hivi, kuna CCM. Kwa CCM inaweza ikatoka kikaja chama kingine. Sisi kwa upande wa Chadema, Chadema sasa hivi iko kwenye piki, lakini those days ni vyama gani vilikuwa kwenye piki? Ilikuwepo TLP, si ndio? Ikaisha. Usimuone mtu yuko kwenye chama cha Chadema ukamuona adhifu ni mwaini, lakini pia usimuone mtu yuko CCM ukamuona kana kwamba ni tatizo. Tuvumiliane, tusonge mbele, tuungane katika misingi ya maendeleo. Masuala ya chaguzi hata hizi za serikali za mitaa, hiki ni kipindi cha uchaguzi, lakini yapo maisha baada ya uchaguzi. Kwa hata uchaguzi wetu usitumike kama sehemu ya kuvurugana. Leo mimi bado ni meya mwaka mmoja mbele, lakini watendaji wangu wote wako ndani ya masuala ya kusimamia uchaguzi. Madiwani bado wako madarakani, lakini watendaji wao wako kwenye masuala ya uchaguzi. Hebu watu wawe na tolerance, waungane pamoja, wajue kwamba masuala ya uongozi huja na masuala ya uongozi hupita, na baada ya uongozi kupita unahitajika kuishi ndani ya jamii ukiwa unaishi na wananchi wenzako. Ni vizuri kujenga kesho nzuri kwa kutumia leo nzuri.